This is what you have been waiting for.
Leo hii siku tatu tu zikiwa zimebaki kufikia fainali za mashindano ya Dance Mania mwaka huu, kundi linalofahamika kama Wazawa Crew limekutana na E-Newz na kufunguka kwa undani juu ya mashindano haya kwa mwaka huu na mkakati kuelekea ushindi siku ya fainali. Siku zinaendelea kuisha na macho yote ni kuelekea fainali za mashindano haya Jumamosi hii, swali lenye uzito wa kutosha likibaki kuwa ni kundi litakaochomoka na mpunga wa milioni 5 za Kitanzania kati ya the WT, Wakali CC, Best Boys, Wazawa Crew na The Winners Crew. Ni moto Jumamosi. Mtayarishaji muziki mahiri hapa Bongo Lama ambaye hivi karibuni amekuwa na session katika studio yake na msanii wa kimataifa Tumi Mol Kane ambaye ana project na msanii Chichi Chidi Benz na Vanessa Mdee. Pia amezungumzia sanaa ya mkali huyu na kumsifia kwa kutumia muda wake na akili kufanya kile anachokifanya. Tumsikilize Lama.
Tulifanya, ilikuwa ni session ya Chidi Benz, alinipigia simu akaniomba kurecord na Tumi. So ilikuwa session ya Chidi Benz na Vanessa Mdee ndio walifanya nao track, lakini mimi nilitengeneza beat. Yeah, so tuka have a session na tukaanza kujuana hapo na Tumi. Amechukua muda wake kuandika, ana concentrate, alafu anafikiria kitu gani cha kuandika kwanza. Haingii tu kwenye beat, kama umemchezea beat kwanza anaisikiliza, alafu anaweza kumeditate, alafu anaweza kuandika. So anachukua muda wake mpaka kukamilisha kitu ambacho anakitaka.
Kuimba, kusikiza, kurap na kucheza, pata vitamini music. Kuimba, kusikiza, kurap na kucheza, pata vitamini music. Tunaimba, tunasikiza, tuna rap sometimes tunacheza. Tunaimba, tunasikiza, tuna rap sometimes tunacheza.
Baada ya kuachia kazi mpya ambayo inakwenda kwa jina la Vitamin Music aliyomshirikisha superstar Joh Makini siku ya jana, msanii wa muziki Belle 9 ameambia E-Newz kwa kazi hii ni maalum kwa ajili ya kurudisha ladha ya muziki wa Bongo Flava ambayo imepotezwa na muziki wa nje hususan ule kutoka Nigeria. Hapa Belle 9 anayezungumzia na kutaja sababu za kuiachia track hiyo mpya katika wakati huu.
Content ya Vitamin Music ni kwamba kurudisha watu katika uhalisia, kwa sababu tunaishi na mziki kila siku, lakini baada ya sisi kuchunguza, kugundua, tukaona kwamba hii ni Vitamin Music ambayo inatufanya sometimes tunakuwa na chemistry moja, connections, watu wanakaa vizuri, wanapenda mziki, unajikuta unapata hisia ambayo inakulazimisha bila amri yako. Kwa hiyo hiyo ni Vitamin Music. So yeah, tumeitoa kwa sasa hivi kwa sababu ukiangalia mziki wetu wa Bongo umeshaingiliwa na miziki mingi kiasi kwamba hatuna icon. Kwa hiyo kama Belle 9 nimeamua kujitoa mwanga kufanya Vitamin Music. Ukisikiliza nimeongea kila kitu ambacho kimeni bless mimi kuwa hapa.
Yo, nafanyaga mziki ndo kazi wa ustare na baraka za Mola, kupinga ni dhambi, basi Mungu atusamee. Hey, usiache kuangalia E-Newz kila siku hapa hapa ndani ya EastAfricaTV. Hala 5.
Yani burudani ya kila siku unapata pa EastAfricaTV, yani ni furaha furaha, every day is crazy and entertainment. It's me Dominic Nyalifa katika Alpha yetu moja kwa moja. Kuna baby boy hapa anacheka. Mene yote Angels. Ni mimi Batia Lilanga Chodas wa Tunduru Ruvuma na Pala 5, mama yangu na baba akiwa Tunduru, dada yangu Bahia, bibi na shangazi wote hapo Mtwara na papa dogo wangu Badru. Nawapenda sana. Thank you dogo. Brother mwingine anasema aitwa Pius Mulirie wa Kibondo Kigoma. Hi to all my friends wherever they are, my parents Mr. and Mrs. Mulirie wa Kibondo na yule special anayejifahamu. Yupo au sio? Brother mwingine anasema my name is Ali Saidi, hola kwa wote wanaoangalia E-Newz Hala 5. Na mimi nasema asanteni sana kwa picha nzuri za Hala 5. Ni Z Chezea.
Sisi watoto wa Jeyara tunaangalia E-Newz.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.